Mume.
Yeah, so we are blessed.
Kwa hiyo tumebarikiwa.
Yeah, so with me is my wonderful wife.
Na ambaye yuko pamoja na mimi ni mwanamke wangu mzuri.
Yeah, Miss Grace, I believe you all remember her.
Na ninaamini wote mnamkumbuka.
And with us also our two children.
Lakini pia pamoja na sisi ni watoto wetu wawili.
Yeah, so we are blessed to be here.
Kwa hiyo tumebarikiwa sana kuwepo mahali hapa.
We love this church.
Tunalipenda hili kanisa.
Yeah, our pastors, they are one of the best people that we know.
Na wachungaji wenu ni miongoni mwa watu bora tunaowafahamu.
Yeah, so we told our daughter that we are going to another church today.
Kwa hiyo nilivyowaambia mabinti zangu kwamba siku ya leo tunaenda kanisa jingine.
Only one, I have one daughter.
Kwa hiyo nilipomwambia binti yangu kwamba siku ya leo tunaenda kanisa jingine.
You know, we have been to a few churches recently.
Unajua hivi karibuni tumeenda makanisa tofauti tofauti.
So when we told her that we were going to Lampshine,
Kwa hiyo tulipomwambia kwamba tunaenda Lampshine,
she couldn't really remember where is Lampshine.
alishindwa kukumbuka kanisani Lampshine ni wapi.
But when we got down there
Lakini tulipofika pale chini na alipoliona jengo, akasema yeah!
and she saw the building, she said, "Yeah!" So there must be something special with this church.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na kitu cha ajabu kanisani huku.
You know, children are real. Eh?
Unajua watoto ni wa kweli.
Yeah, so when they like something, they like it for a reason.
Kwa hiyo kama kuna kitu atakipenda anakipenda kwa sababu.
But also with me are my bonus parents,
Lakini pia pamoja na mimi ni wazazi wangu,
Mr. and Mrs. Mola.
Mheshimiwa na Mola pamoja na mke wake.
Yeah, so these are parents that the Lord has blessed me with here in Dar.
Kwa hiyo hawa ndo wazazi wangu ambao Bwana Mungu amenibariki hapa Dar es Salaam.
You know, my biological parents went to be with the Lord in a very close succession.
Unajua wazazi wangu wa kibiolojia walienda kuwa na Mungu katika namna ya kufuatana.
Yeah, so my daddy passed away when I was in Form 6.
Kwa hiyo baba yangu alifariki dunia nilipokuwa kidato cha sita.
And when I was in my second year at the university, my mother followed suit.
Lakini pia nilipokuwa mwaka wa pili wa masomo chuoni, mamangu pia akafuatia.
So I'm the last born in our family.
Kwa hiyo mimi ndo kitinda mimba katika familia yetu.
And I was the only one who wasn't married when my mother passed away.
Na ndo ni mimi pekee ambaye nilikuwa bado sijaoa mama alipofariki.
So no, it's one thing to lose a parent when you are married, and it's another thing to lose a parent when you are single.
Unajua kuna ni kitu kimoja unapopoteza mama kipindi haujaoa na kipindi umeoa.
So when I was standing by my mother's casket,
Kwa hiyo nilipokuwa nimesimama katika jeneza la mama yangu
and I was crying my eyes out,
na nilikuwa ninalia kweli kweli,
I think I did make a mistake.
nahisi nilifanya makosa.
I asked God, I told God, now you have taken my mother.
Nilimwomba Mungu. Nilimwambia Mungu, sasa umechukua mama yangu baada ya kumchukua baba yangu.
After I've just taken my father. So who will be there for me?
Kwa hiyo nani atakuwa pale ninapohitaji?
I mean, my siblings have their partners and children.
Nikimaanisha kwamba ndugu zangu wana wanawake zao pamoja na watoto.
And you know, God answered me right there.
Na unajua Mungu alinijibu pale pale.
He told me, I'll be there for you.
Aliniambia nitakuwa pale unaponihitaji.
He told me, I'll be there for you.
Aliniambia nitakuwa pale unaponihitaji.
So a few years later, when I got married,
Kwa hiyo miaka kadhaa baadaye nilipooa,
it's like God gave me my parents back.
ilikuwa ni kana kwamba Mungu amenirudishia wazazi wangu.
One day, one of my friends looked at me the way I'm interacting with my in-laws, my father and mother-in-law.
Siku moja rafiki yangu aliniangalia kwa jinsi ambavyo ninahusiana na wakwe zangu.
And they told me, these are not your in-laws.
Akaniambia hawa sio wakwe zako.
These are your parents.
Hawa ni wazazi wako.
This is not how people interact with their in-laws.
Hivi sivyo ambavyo watu wanahusiana na wakwe zao.
But also from there, wherever I have been,
Lakini pia kutoka pale, popote pale nilipokuwepo,
God has been faithful to give me a set of parents.
Mungu amekuwa mwaminifu kunipa watu fulani kama wazazi.
And for here in Dar es Salaam, these ones, they have been the ones.
Na hapa Dar es Salaam, hawa ndio wamekuwa wazazi wangu.
So I bless the Lord for that.
Kwa hiyo ninambariki Mungu kwa hilo.
Yeah, so on this special day, that being said,
Kwa hiyo kwa siku hii ya kipekee
we are going to talk about the Word of God.
tunakwenda kulizungumzia neno la Mungu.
So I would like you to open your Bible in Proverbs
Kwa Kwa hiyo ningependa muweze kufungua Biblia zenu katika
Proverbs 8,
Mithali sura ya 8
verse 22 to verse 32.
mstari wa 22 hadi wa 32.
Proverbs 8,
Mithali sura ya 8
22 to 32.
mstari wa 22 hadi wa 32.
Yeah, another thing that I have observed,
Kitu kingine ambacho nimekichunguza,
I've observed that this church has doubled since the last time I left.
nimegundua kwamba hili kanisa limeongezeka mara mbili tangu nilipoondoka.
So my worry, Pastor Henry and Pastor Lufulise,
Kwa hiyo wasiwasi wangu Mchungaji Lufulise na Mchungaji Henry,
is that the next time I come with my family, we won't have a place to sit.
kwamba wakati mwingine nitakapokuja na familia yangu sitakuwa na nafasi ya kuketi.
So I'm asking God either to give us a bigger venue
Kwa hiyo ninamwomba Mungu labda aweze kutupa ukumbi ambao ni mkubwa zaidi,
or to give you the vision for two services.
au aweze kuwapa nyie maono ya kuwa na huduma mbili,
Or if the vision is there, then God to give resources for that vision. In the name of Jesus.
au basi Mungu aweze kuwapa nyenzo.
Yeah, so Proverbs 8, verse 22 to 32.
Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 32.
I am requesting you to stand if you don't mind,
Ninawaomba muweze kusimama kama hamtajali,
so we can read the word of God.
ili tuweze kusoma neno la Mungu.
The Bible says, "The Lord possessed me in the beginning of his way, before his works of old.
Neno la Mungu linasema,
I was set up from everlasting, from the beginning, or ever the earth was. When there was no depth, I was brought forth. When there was no fountains abounding within with water. When he set a compass upon the face of the depth, when he established the clouds above, when he strengthened the fountains of the deep, when he gave to the sea his decree, that the waters should not pass his commandment, when he appointed the foundations of the earth, then I was by him as one brought up with him, and I was daily his delight, rejoicing always before him, rejoicing in the habitable part of his earth, and my delights were with the sons of men. Now, therefore, hearken unto me, O you children, for blessed are they that keep my ways."
Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi wa 32. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka toka milele, tangu awali, kabla haijawako dunia. Wakati visivyokuwako vilindi nalizaliwa, wakati zisipokuwako chemchemi zilizojaa maji, kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Alipokuwako hajaiumba dunia wala makonde, wala chanzo cha mavumbi ya dunia. Alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemchem za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi. Ndipo nilipokuwako pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake, nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri hao wazishikao amri zangu.
Let's pray.
Na tuombe.
Father in heaven, we love you
Baba yetu wa mbinguni, tunakupenda na tunakubariki.
and we bless you. Thank you, Lord, for your goodness.
Asante kwa wema wako.
Thank you for your loving kindness.
Asante kwa wema wako.
Right now, Lord, we are ready to hear from you.
Muda huu Mungu, tupo tayari kusikia kutoka kwako.
Holy Spirit, I pray that you minister unto us.
Roho Mtakatifu, ninaomba utuhudumie.
I pray that, Father, you use me just as a vessel
Ninaomba Baba ukaweze kunitumia kama chombo
to deliver your word to your people.
kulifikisha neno lako kwa watu wako.
Your word, O Lord Jesus, you said,
Neno lako, e Bwana Yesu, umesema
it has the Spirit behind it.
inayo roho ndani yake.
I pray that, Father God, your Spirit will hover
Ninaomba e Baba Mungu, neno lako likaweze kutawala na ikaweze kutuhudumia.
and minister unto us. In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu ninaomba.
Amen.
Amina.
Amen. You can have your seats.
Unaweza kuketi.
You know, I just love the Word of God.
Unajua ninalipenda neno la Mungu.
How many of you love the Word of God?
Ni wangapi miongoni mwenu wanalipenda neno la Mungu?
You know, Job says in Job 23:12,
Unajua Ayubu anasema katika Ayubu sura ya 23 mstari wa 11,
"I have treasured the words of his mouth
nimelitunza neno kutoka kinywani mwako kuliko mkate wangu wa kila siku.
more than my daily bread." Yeah, so the word of God to Job was more than his daily food.
Kwa hiyo neno la Mungu kwa Ayubu ilikuwa ni zaidi ya mkate wa kila siku.
I love the word of God.
Ninalipenda neno la Mungu.
Yesterday, we had a cell service.
Jana tulikuwa na huduma ya seli.
So one of the sisters was telling us about her husband,
Dada mmoja alikuwa anatuambia kuhusiana na mume wake
that no matter how tired his husband is,
ya kwamba haijalishi amechoka kiasi gani mume wake,
and even if he has started sleeping, he started dozing at night,
na hata pale alipokuwa ameanza kusinzia wakati wa usiku,
if she asks him about the Bible,
akimuuliza kuhusiana na Biblia,
he will wake up and first he will start smiling
atashtuka na ataanza kutabasamu kabla hajamjibu.
before he answers her. He loves the word of God more than even his sleep.
Anapenda neno la Mungu kuliko hata usingizi wake.
I remember also visiting one of my sister and brother-in-law
Nakumbuka pia niliwahi kumtembelea dada yangu au kaka yangu wakati miaka michache iliyopita.
a few years back. So when I got there, we just got into talking about the Bible with the brother-in-law of mine.
Kwa hiyo nilipofika pale nikaanza kuzungumzia neno la Mungu na kaka mkwe.
So we talked until very late in the night.
Kwa hiyo tulizungumza sana mpaka usiku wa manane.
So the next day, my sister told me, "Thank you so much for coming."
Kwa hiyo siku inayofuata dada yangu akasema asante sana kwa kuja.
She told me this is what I go through every day.
Aliniambia hichi ndo kitu ambacho ninakipitia kila siku.
I'm so happy that my husband had somebody else to talk to.
Nimefurahi sana kwamba mume wangu alikuwa na mtu mwingine wa kuzungumza naye.
Aren't you blessed by hearing testimonies like this?
Je, haubarikiwi na ushuhuda kama huu?
My prayer for men of this church
Ninawaombea wanaume wa kanisa hili mkalipende neno la Mungu.
is that you will love the word of God. I pray that the word of God will excite you more than football.
Ninawaombea kwamba neno la Mungu likaweze kuwafanya muweze kufurahi kuliko hata mpira.
The word of God will excite you.
Neno la Mungu likaweze kuwashawishi na kuwafurahisha, muweze kuwa na hisia juu yake.
You will be passionate about it. Yeah, that is my prayer for you.
Hiyo ndo maombi yangu siku ya leo.
So today I'll talk to you about wisdom, the wisdom to build.
Siku ya leo nitakwenda kuzungumza nanyi hekima, hekima ya kujenga.
The wisdom to build.
Hekima ya kujenga.
So this is one of those sermons that I have never preached anywhere.
Hii ni miongoni mwa mahubiri ambayo sijawahi kuyahubiri mahali.
The Lord did not give this to me as a sermon.
Bwana Mungu hakunipa hili kwa ajili ya kuhubiri.
We were just about to start our construction project with my wife.
Tulikuwa tunataka tuanze kuanza project ya kujenga na mke wangu.
So one morning I had dropped her at her office here at Mikocheni.
Kwa asubuhi moja nikawa nimemwacha ofisini kwake.
So I had some flexible hours that morning.
Kwa hiyo nilikuwa nina muda wa kutosha asubuhi hiyo.
So I went to one of the coffee shops and I opened my laptop and I started reading the Bible.
Kwa hiyo nikaenda kwenye duka moja kuweza kupata kahawa na nikafungua Biblia yangu.
And I read Proverbs chapter 8, the one that we have just read.
Na nikasoma Mithali sura ya 8 ambayo tumeisoma.
And it's like the chapter became live.
Nikana kwamba ile sura ikawa hai.
You know, the Bible says the Word became flesh and lived among us.
Unajua neno la Mungu linasema neno akawa mwili akakaa kwetu.
So it's like Proverbs chapter 8 became flesh and lived in my midst.
Na ikawa kana kwamba hiyo Mithali sura ya 8 ikafanyika mwili na ikaishi katikati yangu.
So the Lord spoke to me about the project that we are about to start.
Kwa hiyo Bwana Mungu akazungumza na mimi kuhusiana na project tuliyotaka kuanza.
So everything was ready, everything was set.
Kwa hiyo kila kitu kilikuwa tayari, kila kitu kilikuwa kimeshapangiliwa.
But when I got home, I told my wife, let's give ourselves like 2 months.
Na niliporudi nyumbani nikamwambia mke wangu, naomba tujipe muda kama miezi miwili.
I feel like the Lord has just spoken to me that we need more wisdom before we start this project.
Ninasikia kana kwamba Mungu ametuambia kwamba tunahitaji muda zaidi kabla tujaianza hii project.
So today I'll talk to you about what I consider to be one of the most important messages in my life.
Kwa hiyo siku ya leo nitawashirikisha miongoni mwa vitu ambavyo naona ni vya muhimu sana katika maisha yangu.
The wisdom to build.
Hekima ya kujenga.
Yeah, so I will kind of work my way to chapter 8.
Kwa namna fulani niliweza kujikuta nimefikia Mithali sura ya 8.
I will work my way in my sermon until we get to chapter 8.
Kwa hiyo nitakwenda mdogo mdogo mpaka tutakapofikia sura ya 8.
The whole book of Proverbs is attributed to King Solomon,
Kitabu chote cha Mithali sura ya 8 kinahusishwa na Mfalme Sulemani
who was the king of Israel between 961 to 922 before Christ.
ambaye alikuwa ni mfalme wa Israeli kati ya mwaka 961
To 922.
na miaka 922 kabla ya Kristo.
So all the biblical wisdom literature books are attributed to King Solomon except Job.
Kwa hiyo vitabu vyote vya kihekima vya Biblia vinahusishwa na Mfalme Sulemani kasoro kitabu cha Ayubu.
And one thing about the book of Proverbs
Na Na kitu kimoja kuhusiana na kitabu cha Mithali,
The book of Proverbs isn't a book of information.
kitabu cha Mithali sio kitabu cha taarifa,
It is not a book of facts.
sio kitabu cha hoja,
It is a book of wisdom.
ni kitabu cha hekima,
And wisdom is a skill.
na hekima ni ujuzi, ni sanaa,
It is an art. The art of living well.
sanaa kuishi vyema.
So the book of Proverbs does not deal with the question of what.
Kwa hiyo kitabu cha Mithali akidili na swali la kwa nini,
It deals with the question of how.
ni inadili na swali la kivipi,
The how side of things.
kivipi juu ya mambo.
We would call it the technical know-how.
Tutazungumzia habari za kistadi.
So Proverbs compiles instruction, speech, and collection of sayings into a volume of about 930 lines.
Kwa hiyo kitabu cha Mithali kimesheheni.
Misemo na maelekezo kwenye mistari takriban 900. Yeah. So the book of Proverbs, if you would compare it to other books of the Bible, is like the book of Samuel or the Gospel of Matthew.
Kwa hiyo kitabu cha Mithali kama unaweza kukilinganisha na vitabu vingine, unaweza ukalinganisha na kitabu cha Mathayo au kitabu cha Zaburi.
One of the church fathers by the name of Billy Graham
Miongoni mwa mababa wa kanisa kwa jina la Billy Graham
once said, if you want to be close to God,
aliwahi kusema kama unataka kuwa karibu na Mungu, soma Zaburi.
read Psalms. And if you want to understand people,
Kama unataka kuwaelewa watu, soma Mithali.
read Proverbs. So I will share with you from Proverbs chapter 8, one of the principles that I believe it will revolutionize your life.
Kwa hiyo nitawashirikisha kanuni kutoka katika kitabu cha Mithali ambayo kitabadili maisha yako.
And that principle is wisdom.
Na hiyo kanuni ni hekima.
God is a builder.
Unajua Mungu ni mjenzi.
He built everything that you see
Amejenga na kuumba kila kitu unachokiona na vitu tusivyoviona.
and the things that we cannot see. David says the earth is the Lord's
Daudi anasema dunia ni miliki ya Mungu na vyote vilivyoijaza.
and everything that is in it. The world and they that dwell therein.
Dunia na vyote viijazavyo.
That is Psalms 24 verse 1 and 2.
Hiyo ni Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza na wa pili.
The earth is the Lord's,
Dunia ni miliki ya Mungu,
the world and everything that is in it.
dunia na vyote viijazavyo.
The Lord has a copyright to them.
Mungu ana haki ya kikanuni, anavimiliki.
He owns them. Where did he get them?
Amevipata wapi?
Do you know why he has the copyright to them?
Unajua kwa nini ana haki ya kikanuni au ya kisheria?
Somebody did not give them to him as a gift.
Mungu hakuna aliyempa kama zawadi.
He did not inherit them from somebody.
Hajavirithi kutoka kwa mtu.
They are his because he made them.
Ni vya kwake kwa sababu ameviumba.
He built them.
Ameviumba, amevijenga.
So God is a builder.
Kwa hiyo Mungu ni muumbaji.
So God being a builder
Mungu kuwa muumbaji
and us being created in his image and likeness,
na sisi kufanywa kwa mfano wake, sisi pia ni waumbaji.
we are also builders. Men are builders.
Wanaume ni wajenzi.
We build families,
Tunajenga familia, ndoa, nyumba, makampuni.
marriages, homes, organizations. More importantly, we build the kingdom of God.
Muhimu zaidi tunajenga ufalme wa Mungu.
We also build our wives and children
Lakini pia tunawajenga zilizovunjika
because men are builders.
kwa sababu wanaume ni wajenzi,
Just like how God is a builder.
kama ambavyo Mungu ni mjenzi.
So if God built successfully all these things that we see,
Kwa hiyo kama Mungu amejenga kikamilifu vyote ambavyo tunaviona,
what was the secret behind his designs?
nini siri iliyokuwa nyuma yake juu ya uumbaji wake?
We need to know what was behind the creation because we are created also as builders.
Tunahitaji kujua nini kilikuwa nyuma ya uumbaji kwa sababu sisi pia ni wajenzi.
God expects us to build.
Unajua Mungu anatarajia sisi tuweze kujenga.
So we know that God created by his word.
Tunajua kwamba Mungu aliumba kwa neno lake.
The Bible says he spoke the world into existence.
Biblia inasema kwamba alinena dunia ikaweza kuwa.
In Psalms 33 verse 9,
Zaburi sura ya 33 mstari wa 9,
verse 9, the Bible says he spoke
neno la Mungu linasema alinena na ikawa, aliamuru na ikasimama.
and it came to be. He commanded and it stood firm. So that was the process behind it.
Hiyo ndo hatua iliyokuwa nyuma.
God spoke things into existence.
Mungu alitoa neno na ikawa.
But before he started speaking,
Lakini kabla hajaanza kuzungumza,
before he started creating, that is where Proverbs chapter 8 comes into play.
kabla hajaanza kuumba, hapo kabla ya hayo yote ndipo ambapo Mithali sura ya 8 inaanza kuja.
Before he started speaking, behind his words there was wisdom.
Kabla hajaanza kunena, nyuma ya maneno yake kuna hekima.
So everything that you see that amazes you in this world,
Kitu chochote ambacho unakiona katika dunia hii kinachokufurahisha
it tells you about the wisdom of God.
inazungumza kwa habari ya hekima ya Mungu.
God spoke from a place of wisdom.
Mungu alizungumza kutoka mahali pa hekima.
The Bible says in that chapter, chapter 8, if you read the whole chapter,
Biblia inasema katika sura ya 8, kama utasoma sura yote,
the Bible says wisdom was there even before he prepared the heavens.
Biblia inasema kwamba hekima ilikuwepo hata kabla hajaandaa mbingu.
By wisdom, God created everything that you see.
Kwa hekima Mungu aliumba kila kitu unachokiona.
So it's like he could see things through his wisdom,
Inakuwa kana kwamba aliona vitu kwa hekima yake,
and then he spoke them into existence.
alafu baada hapo akanena vikaweze kuwa.
So he possessed wisdom before he started creating.
Kwa hiyo alikuwa na hekima hata kabla ya kuanza kuumba.
So, the only thing that will show us your level of wisdom,
Unajua kitu pekee ambacho kitatuonyesha sisi kiwango chako cha hekima,
we see your wisdom through the things that you are building.
tunaona hekima yako kupitia vitu ambavyo unavijenga.
That is what shocked me and made me to stop our construction.
Hicho ndo kitu ambacho kilinishtua mimi na kikanifanya tusimamishe ujenzi wetu.
Whatever you are building tells us about your level of wisdom.
Chochote unachokijenga inazungumzia hekima yako, kiwango chako cha hekima.
So the first thing that you are building is your own life.
Kitu cha kwanza unachokijenga ni maisha yako.
The way your life looks
Namna ambavyo maisha yako yanaonekana
tells us about the level of your wisdom.
inazungumzia kiwango chako cha hekima.
The way your house looks,
Jinsi ambavyo nyumba yako inaonekana
it tells us about your level of wisdom.
inazungumzia kiwango chako cha hekima.
The way your marriage looks,
Namna ambavyo ndoa yako inaonekana
it tells us about your level of wisdom.
inatuambia juu ya kiwango chako cha hekima.
The other Sunday, I was preaching in one of the churches here in town.
Jumapili moja nilikuwa ninahubiri katika kanisa moja hapa mjini.
And this pastor, when we were in his office, just between services,
Na huyu mchungaji tulipokuwa ofisini kwake kati ya huduma moja na nyingine,
the pastor told me, if you want to understand a man
mchungaji aliniambia kama unataka kumuelewa mwanamume na mke wake, waangalie watoto wao.
and his wife, look at their children. Don't bother asking them so many questions.
Usijisumbue kuwauliza maswali mengi.
So the way your family, your children, your marriage looks, they tell us about the level of your wisdom.
Kwa hiyo jinsi ambavyo familia yako, watoto wako wanavyoonekana inazungumza habari ya kiwango chako cha hekima.
Your health, your expenditures, how you spend money.
Afya yako, matumizi yako, jinsi unavyotumia hela zako.
Recently I have learned that it is easier to work hard and get the money
Unajua hivi karibuni tumejifunza kwamba ni rahisi kufanya kazi kwa bidii na kupata hela
than it is to spend money wisely.
kuliko kutumia hela vyema.
It is hard to spend money wisely than to look for money.
Ni ngumu sana kutumia hela vyema kuliko kutafuta hela.
So your expenditures will tell us about your wisdom.
Kwa hiyo matumizi yako atatueleza juu ya kiwango chako cha hekima.
Your habits will tell us about your wisdom.
Tabia zako zitatueleza kiwango chako cha hekima.
So wisdom is an important thing.
Kwa hiyo hekima ni kitu kimoja cha msingi sana.
And James 1:5 says,
Na Yakobo sura ya kwanza inasema,
if one of you lack wisdom,
kama miongoni mwenu atapungukiwa hekima,
let him ask of God.
na amwombe Mungu.
If any of you lack wisdom, let him ask of God.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu.
Wisdom is important to the extent that if you have failed all other ways,
Hekima ni muhimu sana kiasi kwamba kama utakuwa umekwama sehemu nyingine zote,
God is giving you an option to ask him for wisdom.
Mungu anakupa nafasi ya kumwomba hekima.
So before there is anything in your life,
Kwa hiyo kabla ya kitu chochote katika maisha yako,
before there is any structure,
kabla ya kuwa na muhimili wowote katika maisha yako, inatakiwa kuwe na hekima,
there should be wisdom. Because we are using wisdom to build.
kwa sababu tunaitumia hekima kujenga.
Why do you think God gave Solomon wisdom and understanding before he started building the temple?
Unafikiri kwa nini Mungu alimpa hekima na ufahamu Sulemani kabla ya kujenga hekalu?
It's because there is not any other way of doing mighty works without wisdom.
Kwa sababu hakuna namna unaweza kufanya kazi kuu bila hekima.
So before there is a spouse in your life, there should be wisdom.
Kwa hiyo kabla ya kuwa na mke katika maisha yako kunatakiwa kuwe na hekima.
Before there is a career, there should be wisdom.
Kwa hiyo kabla ya kuwa na kazi kunatakiwa kuwa na hekima.
Have you ever met people who are almost halfway at the university and they don't know what they are doing?
Umewahi kukutana na watu ambao wako chuoni na hawajui nini wanakifanya?
So it is important to have wisdom before you start building things.
Kwa hiyo ni muhimu kuwa na hekima kabla hujaanza kujenga vitu.
Before there is anything that is visible,
Kabla kuwa na kitu chochote kinachoonekana.
if we will understand the principle in Proverbs chapter 8,
Kama utaelewa kanuni katika Mithali sura ya 8,
before there is anything that is visible,
kabla ya kitu chochote kinachoonekana kunatakiwa kuwe na hekima.
there should be wisdom. Yeah. Now, maybe the question is, why do you need wisdom?
Yamkini swali ni kwamba kwa nini unahitaji hekima?
Why do you need wisdom?
Kwa nini unahitaji hekima?
I'll give you two reasons.
Nitakupa sababu mbili.
The first reason you need wisdom,
Sababu ya kwanza kwa nini unahitaji hekima?
you need wisdom to guide you through decisions and circumstances in life.
Unahitaji hekima ikaweze kukuongoza katika maamuzi na katika hali katika maisha.
You know, this church is full of young people.
Unajua hili kanisa limesheheni vijana.
I've not seen a single old person.
Sijamuona mtu mzee hata mmoja.
Beginning with your pastors, each one and each and every one of you is a youth.
Na kati yetu wote ni vijana.
And this is a decision-making age.
Na huu ndio umri wa kimaamuzi.
Majority of the decisions that you are making now,
Sehemu kubwa ya maamuzi ambayo unafanya sasa,
you will live with the consequences the rest of your life.
utaishi na matokeo yake maisha yako yote.
I think you need wisdom, don't you think so?
Nafikiri unahitaji hekima. Wewe ufikiri hivyo?
Before making those decisions,
Kabla hujafanya hayo maamuzi, unahitaji hekima.
you need wisdom. So you need wisdom to guide you
Unahitaji hekima ikaweze kukuongoza
through decisions and circumstances.
katika maamuzi na katika hali.
You know, according to research,
Unajua, kwa mujibu wa uchunguzi,
an average person makes about 30,000 decisions per day.
kwa wastani mtu mmoja anafanya maamuzi
30,000.
30,000.
All decisions, including where to look right now, what to wear, where to go after church. If we include all those things, they add up to 30,000.
Kwa hiyo maamuzi yote, sehemu gani ya kuangalia, kitu gani cha kuvaa kabla hujaja kanisani, vyote ukivikusanya ndio vinafika maamuzi 30,000.
And the thing now with decisions
Na kitu kuhusiana na maamuzi
is that they add up.
ni kwamba vinajikusanya.
So some of the decisions that you are making now,
Kwa hiyo miongoni mwa maamuzi ambayo unafanya sasa
they will lead into decisions that you will make tomorrow.
vitapelekea maamuzi ambayo utayafanya kesho na siku baada ya kesho.
And the day after tomorrow. And eventually that is the path that your life is going to follow.
Na mwisho wa siku hiyo ndio njia ambayo maisha yako yatafuata.
So you need wisdom to guide you through.
Kwa hiyo unahitaji hekima ikaweze kukuongoza.
Yeah, so I'll read again James 1:5 from the Amplified Bible.
Kwa hiyo nitasoma tena Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 katika tafsiri ya Amplified.
If any of you lacks wisdom to guide him through a decision or circumstance, he is to ask of our benevolent God, who gives to everyone generously and without rebuke or blame, and it will be given unto him.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
So if any of you lacks wisdom to guide him through a decision or circumstance,
Kwa hiyo miongoni mwenu mtu akipungukiwa hekima kumwelekeza au kumwongoza katika maamuzi,
he should ask of God.
anatakiwa aombe dua kwa Mungu.
We need wisdom to guide us through decisions and circumstances.
Tunahitaji hekima ikaweze kutuelekeza katika maamuzi na katika hali za kimaisha.
You need wisdom for your purchases.
Unahitaji hekima katika manunuzi yako.
Some of you are now getting jobs or businesses for the first time.
Baadhi yenu mnapata kazi au biashara kwa mara ya kwanza.
Some of you are now getting money for the first time.
Baadhi yenu mnapata hela kwa mara ya kwanza.
So you need wisdom to know what to buy and what not to buy.
Unahitaji hekima ya kujua nini kitu gani cha kununua na kitu gani sicho cha kununua.
You need the wisdom of God to guide you and know where to live.
Unahitaji hekima ya Mungu akukuongoza ujue sehemu gani ya kuishi.
You know, a few years ago,
Unajua miaka michache iliyopita,
maybe like 2 years ago,
labda kama miaka miwili iliyopita,
our landlord gave us an offer
mwenye nyumba yetu alitupa ofa
of a very beautiful house.
ya nyumba nzuri sana.
It was bigger than the one that we are living in.
Ilikuwa ni kubwa kuliko ile ambayo tulikuwa tunaishi.
Everything was better, including the bills.
Kila kitu kilikuwa bora, kuhusiana pia hata malipo yenyewe pia.
So we wanted to take it.
Kwa hiyo tulitaka kuichukua.
So one evening we went with my wife to go around and see everything that is in there.
Kwa hiyo jioni moja mimi na mke wangu tulienda ile sehemu na kuweza kuangalia kila kitu kilichoko pale.
Now, on our way back, Home,
Sasa wakati tupo njiani, wakati wa kurudi,
it's like in each and every one of us,
ilikuwa kana kwamba kila mmoja wetu
the Holy Spirit was telling us that this is not the right decision.
Roho Mtakatifu alikuwa anatuambia haya sio maamuzi sahihi.
We really wanted that house.
Kweli tulikuwa tunaitaka ile nyumba,
But the Holy Spirit, we had a check of the Holy Spirit in our hearts.
lakini kwanza tulimjulisha Roho Mtakatifu katika mioyo yetu.
So we went home and we sat down for a few hours.
Kwa hiyo tulirudi nyumbani na tukakaa kwa dakika chache.
And we later decided that though we would like to get that house,
Kwa hiyo baadaye tukaamua pamoja na kwamba tungetamani kuweza kuipata hiyo nyumba,
and we are the ones who told that landlady that she should give us that house when that the person who was living there leaves.
na sisi ndio ambao tulimwambia mwenye nyumba kwamba tupe ile nyumba yule mkazi atakapoondoka.
I'm going to call her and tell her that we no longer need that house.
Nitakwenda kumpigia na kumwambia kwamba hatuhitaji tena hiyo nyumba.
And I cannot explain because I have no other tenants.
Kwa hiyo baada ya kumwambia hivyo, na yeye akawa anaendelea kushughulika na wapangaji wengine.
So we took a calculator and started calculating the bills and the expenses that we would incur by moving to that house.
Kwa hiyo tukachukua kikokotoo na kuanza kukokotoa gharama zote ambazo zingetugharimu kuhamia hiyo nyumba.
I like Kokoto. So the amount that we found,
Kwa hiyo gharama ambayo ilikuja
it was actually more than double the amount that we are using.
ilikuwa ni kama mara mbili ya gharama ambayo muda huo ilikuwa inatugharimu.
And you know in the long run what would happen if we had moved into that house?
Na unajua kwa muda mrefu nini kingetokea kama tungehamia pale?
It could have taken us more years to build our own house.
Ingetuchukua miaka zaidi sisi kujenga nyumba yetu.
But you know what led us? It wasn't our intelligence or how we were feeling at the moment.
Unajua kilichotuongoza sio akili zetu au tulikuwa tunajisikiaje kwa ule wakati.
I believe it is the wisdom of God through the Holy Spirit.
Naamini ni hekima ya Mungu kupitia Roho Mtakatifu.
So you need wisdom to guide you through circumstances.
Kwa hiyo unahitaji hekima iweze kukuongoza katika hali.
The second reason, you need wisdom so you can understand seasons.
Sababu ya pili, unahitaji hekima ili uweze kujua majira.
You know, without understanding seasons,
Unajua bila kuelewa majira, hususan katika umri huu,
especially at this age, you won't accomplish much with your life.
hauwezi kufanikiwa na kitu chochote katika maisha yako.
God designed things to happen in seasons.
Mungu ameandaa vitu vikaweze kutokea katika majira.
So if you miss a season,
Kama utakosa majira,
it's like this house is rotating,
inakuwa kana kwamba hii nyumba inazunguka
and we only have one door.
na mlango ni mmoja,
And you can only get out when the door reaches to where you're sitting.
na utaweza tu kutoka nje pale ambapo mlango utafikia mahali ulipokaa.
So if you miss your season,
Kwa hiyo kama utakosa majira yako,
you will have to wait for the door to go round until it comes back to you.
itabidi usubiri mlango uweze kuzunguka mpaka utakapokurudia wewe.
Ecclesiastes 3:1
Mhubiri sura ya 3.
says, to everything there is a season and a time to every purpose under heaven.
Mhubiri sura ya 3 nasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
Life happens in seasons and times.
Maisha yanatokea kwa mujibu wa majira.
That's just how things are.
Ndivyo ambavyo mambo yalivyo.
You know, there are things, somebody said you should accept things that you cannot change.
Unajua Mungu, kuna mtu anasema kwamba unatakiwa uweke vitu kwa jinsi ambavyo huwezi kubadilisha.
So one of the things that you and me cannot change are the seasons that the Lord has put in place.
Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo mimi na wewe hatuwezi kubadilisha ni yale majira ambayo Mungu ameyaweka.
So we have to accept them, but we also need the wisdom of God so we can understand them.
Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuyakubali, lakini tunahitaji hekima ya Mungu ili tuweze kuelewa hayo majira.
Because our life is bound in those seasons.
Kwa sababu maisha yetu yanayafuatisha hayo majira.
That's just how things are.
Ni jinsi tu mambo yalivyo.
You know, I got married when I was a student.
Unajua nilioa kipindi ambacho nilikuwa bado ni mwanafunzi.
The day that I got married
Siku ambayo tulifunga ndoa
is the day that my law school exam results came out.
ni siku ambayo matokeo yangu ya shule ya sheria yalitoka.
And I blessed the Lord that I had passed.
Ninamtukuza Mungu kwa sababu nilifaulu
First sitting. So I had two marriages that day.
daraja la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa na ndoa mbili siku hiyo.
So, but before then,
Lakini kabla ya hapo,
my friends advised me
marafiki zangu walinishauri
that how are you going to get married?
jinsi ni kivipi unaenda kufunga ndoa.
Because, you know, I was continuing with the preparations when I was still at the law school.
Kwa sababu nilikuwa ninaendelea na maandalizi kipindi ambacho nilikuwa shule ya sheria.
So they knew something was going on.
Kwa hiyo walijua kuna kitu fulani kinaendelea.
And they saw me, I'm there, I don't have a job.
Na waliniona mimi nipo pale sina kazi.
They don't understand what is going on in my life.
Walikuwa hawaelewi mambo yanaendelea kwenye maisha yangu.
So they would sit me down,
Kwa hiyo walinikalisha chini, wakanunulia chakula.
buy me food. I think maybe they thought I'm hungry, that's why I'm making decisions.
Unajua walifikiria labda yamkini nina njaa ndio maana nimechukua yale maamuzi.
So they would feed me first.
Kwa hiyo walinilisha kwanza.
And after that, they would start now explaining to me life.
Baada ya hapo wakaanza kunielezea mimi maisha.
That you know, when you get married, your wife may get pregnant.
Unajua unapooa, mke wako anaweza akapata ujauzito
And she may be admitted for the whole 9 months.
na anaweza akalazwa miezi yote 9.
What are you going to use to pay at the hospital?
Ni kitu gani utatumia kulipa hospitali bili?
Why don't you give yourself one more year?
Unaonaje ukajipa hata mwaka mmoja kwanza?
You know, that advice was very logical.
Unajua huo ushauri ulikuwa ni mzuri sana.
It made a lot of sense.
Ilikuwa inaingia akilini.
I would understand the head of it.
Nilikuwa ninaelewa anachoniambia.
But you know, I wasn't just making decisions.
Lakini nilikuwa sifanyi tu maamuzi.
I was a man of God even then.
Nilikuwa mtu wa Mungu, mwanaume wa Mungu hata wakati huo.
These are not kind of decisions that I would encourage somebody to just wake up in the morning and make.
Haya sio maamuzi ambayo ninamshauri mtu aamke tu na kuamua.
I remember I would go back to my room.
Nakumbuka nilikuwa ninarudi katika chumba changu.
I used to live at Sinza Kumekucha by that time.
Nilikuwa ninaishi Sinza Kumekucha wakati huo.
So I would go back to my room and close the doors
Kwa hiyo nilikuwa ninarudi chumbani kwangu na kufunga milango na kumwabudu Mungu na kuanza kuomba.
and worship God and start praying. Then as I'm continuing to pray,
Wakati huo ninapoendelea kuomba,
I would just have this assurance in my heart.
nilikuwa nina uhakika katika moyo wangu.
That is true. Everything that they are telling me is true.
Kila kitu anachoniambia ni kweli.
I have no any way of denying it.
Hamna namna yoyote naweza kupinga.
But I feel like this is the season for me to get married.
Lakini najisikia kana kwamba haya ndo majira ya mimi kuoa.
This is my time.
Huu ndo wakati wangu.
How do these people know that after 1 year I'll have a job?
Hawa watu wanajuaje je, yamkini baada ya mwaka nitapata kazi?
How do they know that after a year I'll have money, enough money to run a family?
Wanajuaje yamkini baada ya mwaka nitakuwa na hela za kuweza kuongoza familia?
So it's either I believe God
Kwa hiyo ni labda namwamini Mungu
or I start walking by the ways of the world.
au kuanza kufuatisha njia za ulimwengu.
So I proceeded.
Kwa hiyo niliendelea.
And you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
When I made my decision that I'm going to get married and I'm not going to depend on anyone,
Nilipofanya maamuzi ya kwamba ninakwenda kuoa na sitakwenda kumtegemea mtu yeyote,
I'm believing God, I'll pay everything that needs to be paid.
na nitamwamini Mungu atanisaidia kulipa kila kitu kinachohitajika kulipwa.
And because I'm a father and I'm a man,
Na kwa sababu mimi ni baba na ni mwanamume, nitakuwa na uwezo wa kuweza kuhudumia familia yangu.
I'll be able to take care of my family. You know, things started happening.
Unajua vitu vikaanza kutokea.
I wasn't even an advocate then,
Sikuwa hata wakili msomi wakati huo, lakini nikaanza kupata kesi.
but I started getting cases. So I got this one case.
Kwa hiyo nikapata kesi hii moja, nikaandika submission moja,
I wrote one submission. I got paid 5 million, and I even won the case.
nikalipwa milioni 5 na nikashinda na kesi yenyewe.
Then I got enough money. I think 5 million is a good money for somebody who does not have a job.
Nikapata hela nzuri. Nafikiri milioni 5 ni hela nzuri sana kwa mtu ambaye hana kazi.
After that, then clients started coming.
Baada ya hapo wateja wakaanza kuja.
Somebody would come like a woman.
Mtu mmoja alikuwa anakuja kama mwanamke.
And if you look at her, you would think maybe this woman just wants a legal advice. She has no money.
Ukimwangalia unaanza kufikiria labda huyu mwanamke anahitaji ushauri wa kisheria, labda hana hela.
But the issue is that if you mention a certain figure,
Lakini tatizo ni kwamba kama utataja kiasi fulani,
this woman did not negotiate.
huyu mwanamke hatakuweza kufanya makubaliano yote.
If you mention the figure, she's giving it.
Ukimtajia tu kiasi anakitoa.
So my life went that way.
Kwa hiyo maisha yangu akaenda kwa jinsi hiyo.
I was doing an internship
Nilikuwa ninafanya kujitolea hapa mjini.
here in town. The day I told my boss that I was going to get married,
Siku ambayo nilimwambia bosi wangu ya kwamba ninakwenda kuoa,
first he was shocked.
kwanza akashtuka.
But he told me, when you come back, I'm going to give you a contract.
Lakini akiniambia ukirudi, ninakwenda kukupa mkataba.
So I got a job because I was going to get married.
Kwa hiyo nilipata kazi kwa sababu nilikuwa naenda kuoa.
You know, I was told not to get married until I get a job.
Unajua niliambiwa Nataka uelewe majira.
You have to understand the seasons that God has set in your life.
Unahitaji kufahamu majira ambayo Mungu ameyaweka katika maisha yako,
And to do so, you need to have wisdom.
na ili kuweza kuelewa unahitaji hekima.
You know, there's a time and a season for certificates.
Unajua kuna wakati na nyakati kwa kila kitu.
There are times for certificates.
Kuna wakati wa vyeti.
Somebody maybe is in a season of going to school right now.
Yamkini kuna mtu yuko katika majira ya kwenda shule sasa hivi.
You are in a season to get certificates.
Upo katika majira ya kupata cheti.
But if you don't understand that season,
Lakini kama usipoelewa hayo majira,
maybe you just have one degree.
labda tu utakuwa na shahada moja.
Maybe you just have one degree.
Labda utakuwa una shahada moja.
But now in the seasons of God, it's time for you to go for masters.
Lakini yamkini ni majira ambayo Mungu anataka ukachukue shahada ya pili.
But because you can get some money with your one degree
Lakini kwa sababu unaweza ukapata hela na shahada yako moja na unaweza kuongoza maisha yako, muda unapita, majira yanapita na hamna unachokifanya.
and you can run your life, time is passing, the season is passing, and you are not doing anything. So that now the time comes, you want God to promote you.
Kwa hiyo muda unapofika, unataka Mungu akaweze kukupandisha cheo.
And God can only promote you to the level of your obedience.
Na Mungu atakupandisha cheo tu kwa mujibu wa kiwango chako cha utiifu.
So the seasons are there, but they are not static.
Kwa hiyo majira yako pale, lakini hayajaanza,
They are not static. Hajasimama.
hayajasimama.
Yeah. You know, the children of Issachar,
Unajua watoto wa Isakari
they were famous.
ni maarufu, ni wachache, lakini maarufu
They were few, but they were famous because they knew what to do and when to do it.
kwa sababu alijua nini cha kufanya na wakati gani wa kufanya.
First Chronicles 12.
Mambo ya Nyakati sura ya kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza,
First Chronicles 12, verse 32.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12
32.
mstari wa 32.
The Bible says, from Issachar, men who understood the times and knew what Israel should do, 200 chiefs with all their relatives under their command.
Na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Now you know, these people, 200 men, became chiefs because they understood seasons.
Na unajua watu hawa 200 walifanyika kuwa maakida kwa sababu walijua majira.
So it is wisdom to understand seasons.
Kwa hiyo ni hekima kujua majira.
You need wisdom to understand seasons.
Unahitaji hekima kuelewa majira.
And you know, the Bible says, if you read the chapter 8 of Proverbs, the one that we read in the beginning,
Na unajua Biblia inasema ukisoma Mithali sura ya 8 ambayo tumeisoma hapo mwanzo,
it says wisdom is better than gold and silver and rubies.
hekima ni bora kuliko dhahabu na rubi.
Yeah. So wisdom is better than everything that you know.
Kwa hiyo hekima ni bora kuliko kitu chochote unachokijua,
Because you know what? That is the only thing that God had when he started creating.
kwa sababu ni kitu pekee ambacho Mungu alikuwa nacho kabla hajaanza kujenga.
God used wisdom to redeem us.
Mungu alitumia hekima kutukomboa.
You know why Jesus is called the wisdom of God?
Unajua kwa nini Yesu anaitwa hekima ya Mungu?
It's because God used wisdom to redeem us.
Ni kwa sababu Mungu alitumia hekima kutukomboa.
Jesus was here.
Yesu alikuwepo hapa, alizaliwa kama mwanadamu,
He was born as a human being. Even just the idea of bringing Jesus as a human being.
na hata hilo wazo tu la kumleta Yesu kama mwanadamu,
How do you come up with that idea without wisdom?
unakujaje na hilo wazo kama hauna hekima?
And Jesus was here, and the devil couldn't figure out who is Jesus.
Na Yesu alikuwepo hapa, na shetani alishindwa kujua Yesu ni nani.
So Herod had to kill the children in an entire city
Kwa hiyo Herode alibidi tu kuweza kuua watoto wote katika mji mzima,
because God used wisdom to hide Jesus.
kwa sababu Mungu alitumia hekima kumficha Yesu.
And you know the other thing, if the devil knew that if Jesus dies on the cross,
Na unajua kitu kingine, kama shetani angejua kwamba Yesu atakufa msalabani,
that is how the entire world is going to be redeemed.
ya kwamba ndio njia ambayo ulimwengu mzima utakwenda kukombolewa,
Do you think the Roman soldiers could have killed him?
unafikiri askari wa Kirumi wangemuua?
Do you think the Pharisees and Sadducees could have killed him?
Unafikiri Mafarisayo na Masadukayo wangemuua?
They couldn't have killed him.
Wasingemuua.
So it is through the wisdom of God
Kwa hiyo ni kupitia hekima ya Mungu ya kwamba mimi na wewe tumeokolewa.
that you and me are saved. So before there was redemption, before there was salvation, before there was restoration, there was wisdom.
Kwa hiyo kabla ya ukombozi, kabla ya wokovu, kabla ya ukombozi kulikuwa na hekima.
Yeah. So We need wisdom.
Kwa hiyo tunahitaji hekima.
The other thing we need wisdom because there is a law in life called timing.
Kwa hiyo sababu nyingine kwa nini tunahitaji hekima ni kwa sababu kuna hii sheria ya maisha ya muda.
There are seasons in life,
Kuna muda kwenye maisha,
but there are also timing.
lakini pia kuna muda.
Somebody once said, somebody called Conor McGregor.
Kuna mtu mmoja alisema, mtu mmoja anaitwa Conor McGregor,
Is a mixed martial artist.
ni
Mtaalamu wa sanaa za mapigano.
mtaalamu wa sanaa za mapigano.
He once said, precision beats power.
Alisema ufanisi unatangulia kabla ya nguvu.
Vyovyote vile, mimi sijui. Precision beats power and timing beats speed.
Ufanisi unatangulia kabla ya nguvu na muda unajenga nguvu.
Hivyo hivyo. And timing beats speed.
Na kukadiria muda kunazidi speed.
So I may not be the speediest person in the room.
Naweza nikawa ni mtu ambaye sina uzoefu wa kutosha katika chumba,
But if I understand timing,
lakini kama nitaelewa majira,
I can beat a person who has speed.
nitamshinda mtu ambaye ana spidi.
And if I'm precise,
Na kama nitakuwa nina ufanisi,
I can beat a person who has power.
nitamzidi mtu mwenye nguvu.
That is just how timing is important.
Ni jinsi gani majira yana umuhimu.
In 2021, I was busy practicing law,
Unajua mwaka 2021 nilikuwa niko busy na masuala ya sheria,
doing cases and everything.
kushughulikia kesi na kila kitu.
And God spoke to me to start my bachelor at the Bible college.
Na Mungu alinena na mimi kuweza kusoma shahada yangu ya Biblia.
Yeah, the more at first I wasn't very sure,
Mwanzoni nilikuwa sina uhakika.
but I would go for prayer retreats to try to, the Bible says we have the mind of Christ.
Na kuna wakati ambapo nilikuwa ninaenda kwenye maombi. Unajua Biblia inasema kwamba tunao ufahamu wa Kristo.
And the Bible also says we have an unction of the Holy One and we know all things.
Na Biblia pia inasema kwamba tunao ufahamu wa Mungu na tunajua mambo yote.
Na tunajua mambo yote. Yeah, we have the anointing of the Holy One and we know all things.
Tumepakwa mafuta na Mtakatifu na tunajua kila kitu.
Now we don't know those all things in our heads.
Hatujui kila kitu kilichoko katika kichwa chetu.
We know all things in our spirits.
Tunajua kila kitu kilichoko ndani ya roho zetu.
That is where the mind of God is.
Na hapo ndipo ambapo akili ya Mungu ilipo.
But you know where the problem is.
Na unajua tatizo lipo wapi?
The problem is that our bodies are very loud.
Tatizo ni kwamba miili yetu ina kelele sana.
So sometimes you'll have to slow down your body so the voice from the spirit can come up.
Wakati mwingine inabidi uweze kupunguza spidi ya mwili wako ili roho yako iweze kujitokeza.
So sometimes for you to get the wisdom of God,
Kwa wakati mwingine ili uweze kupata hekima ya Mungu,
you will have to shut down your body in a way.
unahitaji kuweza kuuzima mwili wako kwa njia fulani.
You will have to wait on the Lord for some time.
Unahitaji kuweza kumsubiri Mungu kwa wakati fulani ili yeye aweze kuzungumza.
So for him to speak. So the more I went for prayer retreats and everything and fasting,
Kwa wakati ambapo nilikuwa ninarudi napata wakati wa utulivu wa maombi,
the more the voice was louder in me.
ndio zaidi sauti ilikuwa inapaza sauti zaidi ndani yangu ya kwamba huu ndo wakati wa kwenda.
But this is the time to go. So I went.
Kwa hiyo nilienda.
And I finished that school after 1 year and 7 months.
Niliimaliza hiyo shule baada ya mwaka mmoja na miezi 7 kwa neema ya Mungu.
By the grace of God. Now you know what happened?
Na unajua nini kilitokea?
It is quite hard to graduate now.
Ni ngumu sana kuhitimu sasa.
So if I had waited for 2 years,
Kama ningesubiri miaka 2,
it could have been very difficult for me to finish that school.
ingekuwa ngumu sana mimi kumaliza ile shule.
I'm recently doing my master's in Dodoma.
Na unajua hivi karibuni ninachukua shahada yangu ya pili Dodoma.
So people ask me, how is it possible for you to stay in Dodoma for 10 weeks?
Sasa kuna watu wananiuliza, inawezekanaje wewe kuishi Dodoma kwa wiki 10?
You have a family, everything.
Unajua una familia na kila kitu.
But you know what makes it possible?
Na unajua kitu gani kinawezesha?
What makes it possible is that the time is right.
Kinachowezesha ni kwamba majira ni sahihi.
I'm in the right season of God.
Nipo katika majira sahihi ya Mungu.
So everything is flowing to my advantage.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda tu.
The Bible says when the time is right, I, the Lord, will make it happen.
Unajua Biblia inasema kwamba muda utakapokuwa sahihi, mimi Mungu nitafanya.
So me being in Dodoma is what is in God's calendar right now.
Kwa hiyo mimi kwa Dodoma ni majira, ni kalenda ya Mungu sasa.
So the heavens resources are for me, not against me, because I'm in alignment with the will of God.
Kwa hiyo resources za mbinguni zipo pamoja na mimi.
And before I went to Dodoma, my wife is a witness.
Unajua, kabla sijaenda Dodoma na mke wangu ni shahidi,
Somehow, in some way,
kwa jinsi fulani
God finished all my cases that were pending in court.
Mungu alimaliza kesi zote ambazo zilikuwa zinasubiriwa mahakamani.
Cases take time.
Unajua kesi zinachukua muda,
Sometimes even up to 5 years.
wakati mwingine hadi miaka 5.
But somehow,
Lakini kwa jinsi fulani
when I started school,
nilipoanza shule,
just the other party would come to court.
upande wa pili ulikuwa unakuja mahakamani
If even before we start hearing,
kabla hata kesi haijaanza kusikilizwa.
and tell me, we have sat down, we think we should finish this case, we should settle matters.
Waliniambia, unajua tumekaa chini, tulikuwa tunafikiria tufikie tu makubaliano.
It happened the first time, and I thought maybe it is a coincidence.
Ilitokea kwa mara ya kwanza, nikafikiri labda ni kwa bahati.
It happened again the second time in a even more difficult case.
Ikatokea tena mara ya pili katika kesi ambayo ni ngumu zaidi.
Land cases, they are very difficult cases.
Unajua kesi za ardhi ni kesi ngumu sana.
Somebody cannot come to court and say, I'm giving up my land.
Mtu hawezi tu kuja mahakamani na kusema mimi ninatoa ardhi yangu.
But that happened because the season is right for me.
Lakini hiyo ilitokea kwa sababu majira yalikuwa ni sahihi kwangu.
So what I'm teaching you, I'm encouraging you to understand the seasons and times.
Kwa hiyo ambacho nakufundisha, ninakutia moyo ukaweze kuelewa majira na nyakati.
And God is giving you this afternoon the wisdom to understand seasons.
Na Mungu anakupa mchana huu hekima ya kuelewa majira.
Yeah, even with ministry,
Unajua pia hata katika huduma,
I was telling Pastor Henry that he invited me to preach today
unajua nilikuwa namwambia mchungaji Henry aliponialika kuweza kuhubiri siku ya leo, kwa sababu kesho naondoka.
because tomorrow I'm leaving. So what normally happens,
Unajua mara kwa mara ambacho huwa kinatokea,
when I'm in Dodoma, nobody calls me.
ninapokuwa Dodoma hakuna ananipigia.
But when I'm back, just when I'm around Dar,
Lakini ninaporudi, ninapokuwa maeneo ya karibu Dar,
that is where the phone calls start.
ndipo ambapo simu zinaanza kuja.
Because life is spiritual.
Unajua kwa sababu maisha ni ya kiroho.
What happens in the physical
Kinachotokea katika mwili
is just a realization of what had already taken place in the spirit.
ni utimilifu wa kile kilichotokea katika roho.
So my other reason as to why you need wisdom,
Kwa sababu yangu nyingine ya kwa nini tunahitaji hekima,
and I don't know how much time I have.
na sijui ni muda gani bado ninao,
I'll wait for...
kwa hiyo ninasubiri.
Yeah, you need wisdom because building is a battle.
Unahitaji hekima,
Because building is a battle.
unahitaji hekima kwa sababu kujenga ni vita.
I have never fought the devil.
Unajua sijapigana na shetani
Like the time when I was just about to get married.
kama wakati ambapo nilikuwa ninakaribia kuoa,
Like the time when both of my children were born.
wakati ambapo watoto wangu wote wanazaliwa,
And even when we started building our house.
na hata wakati ambapo tulianza kujenga nyumba yetu.
Every time you start building, it's like the devil will start opposing you seriously.
Unajua wakati wote ambapo unataka kuanza kujenga ndio wakati ambapo shetani atakuzuia kwa nguvu sana.
Nehemiah had no enemies.
Unajua Nehemia alipokuwa hana adui yoyote,
He was enjoying himself serving the king.
alikuwa anajisikia vizuri kumtumikia mfalme.
But the moment he started building the walls of Jerusalem,
Wakati alipoanza kujenga kuta za Yerusalemu,
that is where now the Arabs and the Sanballat and Tobiah came up.
ndio wakati ambapo Waarabu na Matobaya walianza kuja.
So if you are not facing any resistance,
Kwa hiyo unapokuwa haukutani na kizingiti au kizuizi chochote, ni kwa sababu haujengi kitu chochote.
it could be that you are not building anything. Now, if you are building, you need wisdom.
Lakini unapojenga unahitaji hekima.
You need wisdom because building is a battle.
Unahitaji hekima kwa sababu ujenzi ni vita.
David says God is the one who teaches his fingers to war.
Unajua Daudi alisema kwamba Mungu ndo ambaye anaelekeza vidole vyake kutembea.
You need wisdom so that you will not be distracted by your position.
Unahitaji hekima ili kwamba usiweze kusumbuliwa na vizuizi.
The devil knows that he cannot stop you,
Unajua shetani anajua kwamba hawezi kukuzuia,
but he knows that he can distract you.
lakini anajua anaweza akakusumbua,
And if he succeeds in distract you,
na akifanikiwa kukusumbua
he will not need even to stop you.
hahitaji hata kukuzuia.
So you need wisdom to stay focused.
Unahitaji hekima ili kupata utulivu.
Where did Nehemiah get the wisdom amidst when he was building?
Kwa Nehemia alipata wapi hekima wakati anajenga?
The wisdom to ignore unnecessary meetings.
Hekima kupuuza tu mikutano isiyoeleweka.
The Bible says he had prayed for 4 months before even he went to the king to ask for permission.
Biblia inasema kwamba aliomba miezi 4 hata kabla ya kwenda kwa mfalme kuomba ruhusa.
So he got the wisdom from God.
Kwa hiyo akapata hekima kutoka kwa Mungu.
When I was preparing myself,
Unajua, nilipokuwa ninajiandaa,
I felt in my heart that maybe some of you here have unfinished projects.
nilikuwa ninajisikia kwenye moyo wangu ya kwamba hapo miongoni mwenu ambao hamjaanza, hamjamaliza project.
There are projects that you have been building for years and years.
Kuna project ambazo mmekuwa mkizijenga miaka na miaka.
And one of the reasons as to why you have not finished them
Miongoni mwa sababu ambao kwa nini hujafanikiwa kumaliza
is that the devil has distracted you.
ni kwa sababu shetani amekusumbua.
So God told me that He is giving somebody wisdom this afternoon.
Kwa hiyo Mungu akaniambia anaweza kupita usumbufu wote.
The Bible says the Lord sends His word to deliver us.
Unajua neno la Mungu linasema anatuma neno lake kutukomboa.
Yeah, so maybe for the few minutes that I have,
Labda kwa dakika chache nilizonazo
I'll just tell you one of the things that you, one of the costs or obstacles that you need to overcome for you to pursue wisdom.
nitawafundisha tu miongoni mwa vikwazo kadhaa ambavyo vinakuzuia wewe kuweza kufuatisha hekima.
So I'll just give you one for today.
Nitakupa tu moja kwa leo.
One obstacle that you will need to overcome in your pursuit of wisdom.
Kikwazo kimoja hapo ambacho kitakusumbua au kukuzuia wewe katika kutafuta hekima.
Actually, the first one I've already told you.
Uhalisia ni kwamba ya kwanza nimeshawaambia.
The first obstacle that you will need to overcome is you.
Kikwazo cha kwanza ambacho utatakiwa kukishinda ni wewe mwenyewe, mwili wako mwenyewe.
Your own flesh. There's a reason as to why the Bible tells us to wait on the Lord.
Unajua kuna sababu ambayo Biblia inatuambia tumsubirie Mungu.
So if you need the wisdom of God,
Kwa hiyo unapohitaji hekima ya Mungu,
you have to understand that it is your spirit that knows all things,
unatakiwa ufahamu kwamba roho yako ndio ambayo inafahamu kila kitu,
and you have the mind of Christ in you.
na unayo roho, unao ufahamu wa Mungu wa Kristo ndani yako.
And for you to be able to hear
Na wewe ili uweze kusikia na kuelewa, utahitaji kuweza kujizuia.
and understand, you will need to slow down. So the second obstacle that you need to overcome
Kikwazo cha pili ambacho utatakiwa kuweza kukishinda
is the fact that wisdom is costly.
ni swala la kwamba tu hekima ina gharama.
If wisdom was cheap,
Unajua kama hekima ingekuwa ni rahisi, ni bei rahisi,
everybody would have her.
kila mtu angekuwa na hekima.
Proverbs 8:17 says,
Mithali sura ya 8 mstari wa 17 inasema,
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
This is not God speaking.
Huyu sio Mungu ambaye anazungumza.
This is Proverbs is speaking about wisdom.
Hii ni mithali anazungumza hapa kwa habari ya hekima.
Wisdom loves those that love her,
Hekima inawapenda wale waipendao
and those that seek her early
na wale waitafutao kwa bidii ndio ambao wataiona.
are the ones that shall find her. If for you to get wisdom, you'll have to seek for her
Kwa hiyo wewe ili kuweza kupata hekima ni lazima uweze kuitafuta
early and diligently.
kwa bidii.
Other translations say those who seek me diligently shall find me.
Unajua tafsiri nyingine zinasema wale wanitafutao kwa bidii.
You will never find wisdom where she is not loved and cherished.
Huwezi kupata hekima sehemu ambayo hekima haipendwi wala haifurahii.
She will only be found by those that seek her diligently.
Hekima itapatikana tu kwa wale wanaoitafuta kwa bidii.
Majority of the wisdom that God has given me for my books,
Unajua hekima kwa sehemu kubwa, hekima ambayo Mungu amenipa kwa vitabu vyangu,
the Lord revealed these things to me after my early morning devotion.
Mungu alinifunulia haya katika wakati wangu wa kujikita ule wa asubuhi.
So if I have maybe 3 or 4 hours in the morning,
Kwa hiyo ninapokuwa na masaa 3 au 4 pale asubuhi,
I'll use maybe the first hour to worship God and to thank Him.
nitatumia labda lile lisaa la kwanza kumwabudu Mungu, kumshukuru.
Then the second hour I'll pray.
Saa la pili nitaomba.
Maybe after that I'll read my Bible.
Labda baada ya hapo nitasoma Biblia yangu.
Maybe I'll go for exercise.
Labda nitafanya mazoezi.
Then I will start writing after that.
Baada ya hapo nitaanza kuandika.
Those are the times that I have gotten one of the best chapters in my books.
Huo ndo wakati ambao nilipata sura bora katika vitabu vyangu.
So wisdom has a price.
Kwa hiyo hekima ina gharama yake.
So the question is, are you willing to pay the price for wisdom?
Swali ni kwamba upo tayari kulipa hiyo gharama?
Most of the people are ready to do the trial and error.
thing with their lives than to pay the price for wisdom.
Watu wengi wapo tayari kujaribu na kukosea kuliko kulipa gharama hekima katika maisha yao.
Proverbs 4:7 says,
Mithali sura ya 4 inasema
wisdom is the principal thing. Help me to say the principal thing.
hekima ni kanuni.
Wisdom is the principal thing.
Hekima ni kanuni.
Proverbs 4:7. 4:7. Yeah. Wisdom is the principal thing. Therefore get wisdom. And with all thy getting, get understanding.
Bora hekima, basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
You know, principle according to the principal thing according to the Oxford Dictionary, it defines the word principle to mean the first in order of importance.
Unajua, bora kwa mujibu wa kamusi ya Oxford inasema ni kitu cha kwanza katika mpangilio wa umuhimu.
The principal thing means it is the first thing if you arrange things in their order of importance.
Kwa hiyo kama unavipangilia vitu katika mpangilio wa umuhimu, basi bora ndo cha kwanza.
If you arrange things in your life in their order of importance,
Kama unavipangilia vitu katika maisha yako kwa mujibu wa umuhimu, kwa hiyo hekima inatakiwa iwe ya kwanza.
then wisdom should come first. The problem is that we don't normally arrange things in the order of their importance.
Tatizo ni kwamba hatupangilii vitu kwa mujibu wa umuhimu.
Most of the time we arrange things in the order of what we like most.
Muda mwingi tutavipangilia vitu kwa mujibu wa kitu gani tunakipenda zaidi.
We arrange things in order of our preferences and hobbies.
Tunavipanga vitu kwa mujibu wa upendeleo wetu na mapenzi yetu.
Sometimes in order of our convenience.
Wakati mwingine kwa mujibu wa jinsi tunavyohitaji.
But if we arrange things in the order of their importance,
Lakini kama tutapangilia vitu kwa mujibu wa umuhimu,
then the wisdom will come up at the top.
hekima itakuwa juu kabisa.
Because wisdom is the principal thing.
Kwa sababu hekima ni bora.
So make sure wisdom comes first in your order of things.
Hakikisha hekima inakuja ya kwanza katika mpangilio wa vitu vyako.
In other words, the Proverbs is saying,
Kwa maneno mengine, Mithali inasema
even if you have to sell everything to buy wisdom,
hata itakapohitajika kuuza kila kitu kununua hekima,
then you should do so, because that is how important wisdom is.
basi tufanye hivyo, kwa sababu ni jinsi gani hekima ina umuhimu.
You know, the reason some of us do not have wisdom
Unajua sababu kwa nini miongoni mwetu hatuna hekima?
is because we won't spend a dime on her.
Kwa sababu hatuwezi kugharamia kitu chochote.
You know, we can pay for our monthly subscriptions on Netflix and DSTV.
Unajua tunaweza kulipa gharama zetu za ving'amuzi vya DStv.
We have 2 millions and all 3 millions to buy the latest iPhone.
Tunayo milioni 2 au milioni 3 kununua toleo jipya la iPhone.
But you may find this person does not even have a Bible.
Lakini utamkuta huyu mtu hana hata Biblia.
Or maybe you just have a single Bible, like a person in the village who cannot read English.
Utakuta na Biblia moja tu kama mtu kijijini ambaye hajui Kiingereza.
You won't buy expositors, study Bibles,
Hawezi kununua Biblia ambazo zina maelezo zaidi
so you can understand the word.
ili uweze kuelewa neno.
But the Bible said, with all thy getting, get wisdom.
Neno la Mungu linasema
With all you are getting, get wisdom.
katika yote unayoyapata pata hekima,
You know, because wisdom is the principal thing.
kwa sababu hekima ni bora.
So there's this guy called Graham Cooke.
Unajua kuna huyu mtu anaitwa Graham Cooke.
I spoke about waiting on the Lord for you to get wisdom.
Alikuwa anazungumzia habari ya kumsubiria Mungu ili kuweza kupata hekima.
So Graham Cooke is he builds gardens in the States.
Graham Cooke ni mtu ambaye anajenga bustani katika miji.
So there was this guy who wanted to build a garden in his home.
Kwa hiyo kulikuwa na huyu mtu ambaye alitaka kujenga bustani nyumbani kwake.
Now the problem with his land
Tatizo la ardhi yake,
is like 3/4 of his land it was a wetland.
robo tatu ya ardhi yake ilikuwa ni ardhi ambayo haina rutuba.
So every person who builds garden, every gardener that came there told him that this is not possible.
Kwa hiyo mtunza bustani yoyote ambaye alikuwa anakuja pale alikuwa anasema hichi kitu hakiwezekani.
So he finally, somebody recommended him to Graham Cooke.
Kwa hiyo hatimaye mtu mmoja akamwelekeza kwa Graham Cooke.
Graham Cooke is a believer, is a man of God. He believes in the wisdom of God.
Graham ni mtu wa Mungu ambaye anaamini katika hekima ya Mungu.
So when Graham reached there, he also had no idea of what to do.
Na Graham alipofika pale, yeye mwenyewe alikuwa hajui kitu chochote jinsi ya kufanya.
But he told that guy, give me time.
Lakini alimwambia yule mtu, nipe muda.
You know, like what Daniel did.
Unajua kama ambavyo Danieli alifanya
When he heard about the challenge that King Nebuchadnezzar had brought up,
Alipopata taarifa ya changamoto ambayo mfalme Nebukadneza alileta,
he knew that nobody, no human being can solve this puzzle.
alijua hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutatua hichi kitendawili.
I mean, if you tell us the dream, we can give you the meaning.
Kwa maana kwamba kama utatuambia hiyo njozi tutakwambia maana yake.
But if you want us to get into your head yesterday and know what you dreamt, that is
Lakini unataka tuingie akilini mwako alafu tukwambie kitu gani uliota jana.
an impossible challenge.
Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
But he believed in the wisdom of God.
Lakini aliamini katika hekima ya Mungu.
So he told the king, give me time.
Kwa alimwambia mfalme, nipe muda.
So this afternoon, I'm teaching you an important principle.
Kwa mchana huu wa leo ninakuelekeza kanuni ya muhimu.
Don't be so quick to say, I can't do this, this can't be done.
Usiwe na haraka sana kusema hichi kitu sikiwezi, hichi kitu hakiwezi kufanyika.
If you do that, you are reducing yourself to an unbeliever.
Ukifanya hivyo unajipunguzia wewe mpaka kiwango cha asiyeamini.
So Graham Cooke told this guy, give me time.
Kwa hiyo Graham Cooke alimwambia huyu mtu nipe muda.
So he went home and he prayed about it.
Kwa hiyo akaenda nyumbani na akaliombea hilo jambo.
He told God, you are the one who created that place.
Alimwambia Mungu, wewe ndo ambaye uliumba hilo eneo.
So give me an idea on what to do.
Kwa hiyo nipe wazo nini cha kufanya.
So God told him this.
Kwa hiyo Mungu akamwambia hichi kitu.
He told him, if you cannot change something,
Akamwambia kama huwezi kubadilisha kitu,
then build a feature around it.
basi tengeneza kitu fulani kukizunguka.
If you cannot change something,
Kama huwezi kubadilisha kitu, basi tengeneza mandhari kukizunguka.
build a feature around it. So Graham came up with an idea of a garden
Kwa hiyo Graham akaja na wazo la bustani
that did not touch the ground.
ambayo ilikuwa haigusi ardhini chini.
And if you have ever heard of maintenance-free gardens,
Kama hujawahi kusikia bustani ambayo haihitaji kukarabatiwa,
that is an idea that came from the wisdom of God.
hiyo ni wazo lilokuja kutoka katika hekima ya Mungu.
So he built the garden and it was very expensive.
Kwa hiyo akajenga bustani na ilikuwa na gharama sana.
But when he finished it,
Lakini alipoimaliza,
just the people that came in the day that they were inaugurating it,
siku tu watu tu waliokuja katika siku ya ufunguzi
they gave him a lot of money that he could pay all the costs.
walimpa hela nyingi sana ambazo zilimwezesha kuweza kulipa gharama zote.
I also know of another man,
Ninamjua pia mtu mwingine, milionea huko mjini,
a millionaire in the States, a man who never had a single loss in his entire life,
mwanamume ambaye hajawahi kuwa na hasara yoyote katika maisha yake, mfanyabiashara,
a businessman. But before he could invest in any project,
ya kwamba kabla hajawekeza katika project yoyote
he could wait on the Lord until he had a word from God about that investment.
alikuwa anasubiri mpaka atakapopata neno la Mungu kuhusiana na huo uwekezaji.
Sometimes he would wait up to 3 days.
Kuna wakati ambapo alikuwa anasubiria hadi siku 3.
Just there, him and God, praying, reading his Bible, listening to his spirit.
Yuko tu pale na Mungu, anaomba, anasoma Biblia yake na kusubiri.
That is how he became a very successful man.
Na hiyo ndio jinsi ambavyo aliweza kuwa mwanaume mwenye mafanikio sana.
So wisdom is costly.
Kwa hiyo hekima ina gharama.
And part of the price that you have to pay.
Na miongoni mwa
How I work on my sermons most of the time.
unajua jinsi gani ambavyo huwa nasubiri katika mahubiri yangu kwa sehemu kubwa.
Sometimes I don't even have an idea of what I'm going to preach on Sunday.
Wakati mwingine nakuwa sina wazo lolote ya kitu gani nitakwenda kuhubiri Jumapili.
But I will just put on my exercise shoes.
Lakini tu nitaweka pale viatu vyangu vya mazoezi,
I'll put on my headphones.
nitaweka headphone zangu
And I'll start walking,
na nitaanza kutembea
listening to preachings or to worship songs.
nikisikiliza labda mahubiri au nyimbo za kuabudu.
And I'll walk sometimes up to 10 kilometers,
Na wakati mwingine huwa ninatembea hadi kilomita 10
praying in the Spirit and listening.
kuomba katika roho na kusikiliza.
And after some time, things will start to flow.
Na baada ya muda vitu vitaanza kujongea.
It's like it reaches a point after you have waited on the Lord.
Inakuwa kana kwamba inafikia wakati ambapo umemsubiri Mungu,
Then you activate, your spirit becomes active.
roho yako inaanza kuwa tayari.
So now you can hear things from your spirit.
Sasa unaweza kusikia vitu kutoka katika roho yako.
I think I'll end with that one.
Nafikiri nitamaliza na hiyo.
So this afternoon, my brothers and sisters,
Kwa hiyo mchana huu, kaka zangu na dada zangu,
this is what I believe about you.
hiki ndicho ambacho ninaamini kuhusiana na wewe.
I believe that your life will improve.
Ninaamini maisha yako yatakwenda kuwa bora.
There will be a significant improvement
Kutakuwa na badiliko kubwa sana
if you introduce one thing.
kama utakianzisha kitu kimoja.
If you start listening to the wisdom of God in your decisions.
Kama utaanza kusikiliza hekima ya Mungu katika maamuzi yako.
You know, sometimes we go to God
Unajua wakati mwingine tunaenda kwa Mungu kwa ajili ya hekima baada ya kukwama.
for wisdom after we have failed. It's like we go to God like the way we go to the hospital.
Ni kana kwamba tunaenda kwa Mungu kama ambavyo tunaenda hospitali.
But you will save yourself so much time
Lakini utajipatia wewe mwenyewe muda wa kutosha
and so much, so much pain
na maumivu mengi kama utajifunza
if you learn to listen to God before you decide things.
kumsikiliza Mungu kabla hujaamua kitu chochote.
Your spiritual life will improve.
Maisha yako ya kiroho yatafanyika kuwa bora.
Your finances will improve.
Uchumi wako utaongezeka.
Everything about you will improve.
Kila kitu chako kitaongezeka.
But because before God created anything,
Kwa sababu kabla ya Mungu kutengeneza kitu chochote,
before he started making decisions to build,
kabla hajafanya maamuzi ya kujenga, alikuwa na hekima.
he had wisdom. Close your eyes.
Tufunge macho yetu.
I want to pray for you.
Ninataka nikuombee.
I want to pray for you, and I believe, specifically, I want to pray for somebody who wants to start afresh.
Hususan nataka niombe na mtu ambaye anataka kuanza vyema.
Somebody who says that I have done these things, I have made decisions on my own for so many times, for so many years,
Mtu ambaye anasema kwamba Bwana, nimefanya maamuzi kivyangu kwa miaka mingi,
but I now want to partner with God.
lakini sasa ninataka kukubaliana na Mungu.
I'm now willing to pay the price for wisdom.
Na sasa nipo tayari kulipia gharama ya hekima.
I have no time to call you here,
Sina muda wa kuita hapa,
but if you are there, I just want you to stand where you are.
lakini kama upo huko nyuma, ninaomba usimame hapo hapo ulipo.
Then I believe the power of God will touch you.
Na ninaamini nguvu za Mungu zitakugusa.
The Holy Spirit is already working in your life right now.
Roho Mtakatifu tayari amekwisha kuanza kufanya kazi katika maisha yako.
The power of God is already working in your life right now.
Nguvu za Mungu tayari zinafanya kazi katika maisha yako muda huu.
Some of you are going to be the first people in your family to break some record.
Na biashara yako unahitaji hekima ya Mungu.
You need the wisdom of God. You need the wisdom to understand seasons and time.
Unahitaji hekima ya kuelewa nyakati na majira.
And God is giving you that wisdom right now.
Na Mungu anakupa hiyo hekima sasa hivi.
Father, in the name of Jesus, I'm praying for every brother and sister of mine that is standing right now.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba juu ya kaka na dada wote waliosimama siku ya leo.
Lord, I pray that Father God, you will touch them right now.
Baba, ninaomba ukapate kuwagusa muda huu.
Just the way your wisdom has transformed my life.
Kama ambavyo hekima yako imebadilisha maisha yangu,
Just the way that your wisdom is transforming me every day.
kama ambavyo hekima yako inanibadilisha mimi kila siku.
Lord, I'm praying for a special